Okay, hapa nijaribu kupata katika kitabu cha katika Signs of the Times ST Februari 13, 1893, paragraph ya kwanza. Kama mtu anatafuta hiyo ST Februari 13, 1893, paragraph 1, first paragraph, anasema hivi: The law of love is the foundation of God's government.
Sheria ya upendo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu.
Okay. Anasema and the service of love,
Na huduma wa upendo,
the only service
ambayo ndiyo huduma peke yake
acceptable to heaven.
Ambayo ndiyo inayokubalika na mbinguni.
God has granted freedom of will to all,
Mungu ametoa uhuru wa kuchagua kwa wote,
endowed men with the capacity
na akawapatia wanadamu uwezo
to appreciate his character,
wa kuweza kuitikia tabia yake, na kwa hiyo
and therefore with the ability to love him,
wako na uwezo basi wa kuweza kupenda,
to love him and to choose his service.
wampende yeye Na waweze kuchagua huduma ya Mungu.
So long as created beings worship God,
Kadri viumbe walioumbwa wanamwabudu Mungu,
they were in harmony throughout the universe.
Walikuwa wote wanapatana katika ulimwengu.
While love to God was supreme,
Wakati ambapo upendo kwa Mungu ulikuwa ndio kipengele cha kwanza katika maisha yao,
love to others abounded.
Basi upendo kwa kila mmoja ulikuwa unadumu,
And there was no transgression of the law,
na hakukuwa na uasi wowote wa sheria,
which is a transcript of God's character,
ambao sheria hiyo ndiyo nakala ya tabia ya Mungu.
No note of discord,
Hakukuwa na kipengele chochote cha kutokuwa na uelewano,
Jarred, Jarred, hiyo nafikiri utaisomaje?
Ambayo ilikuwa imefungwa,
The celestial harmonies.
Ambayo ilikuwa ime eh?
The celestial
Child
harmonies.
Ambayo iliweza kuharibu upatano katika umoja uliokuwepo katika mambo ya sayari za kiroho.
Sawa. Sasa kwa hiyo anasema the law of love is the foundation katika kila activity ambayo inafanyika katika the whole universe, ulimwengu. Sisi tukitaja ulimwengu tunakuwa na mapungufu kwenye Kiswahili, mara nyingi sisi tunatumia, lakini hapa napoisoma universe inamaanisha including other
Worlds.
Worlds ambayo Mungu ameumba, sayari zile zingine ambazo hazikuanguka ni zikiwa inclusive, pamoja na mbingu yote ikiwa katikati kama sehemu ya usimamizi wa zile sayari zote katika malimwengu yale yote. Kwa hiyo ana sheria ya upendo ndiyo msingi. Msingi ndiyo kwenye nyumba ukitaka kuona ndio ambao unatoa direction ya wapi tofali litakuwa limesimama kuelekea. Na wakati tunapokuwa tunajenga nyumba, wale mafundi anapoweka tofali lazima ahakikishe kwamba lile tofali mkao wake liko in harmony na msingi. Unaona?
Liko juu ya msingi.
Liko juu ya msingi, lakini pia liko in harmony, yani katika mwelekeo ambao msingi unaenda na lenyewe liko katika mwelekeo huo huo.
Huo
Na pale msingi wa tofali limedesainiwa kwamba litakomea hapa, then matofali yote lazima yakuwe yanapima kwamba kutoka kwenye msingi kuja hapa ukuta unapoanzia, hiyo size inakuwa maintained kwenda katika mzunguko wote wa nyumba mpaka tofali ya mwisho kabisa juu, lazima inakuwa inapima kutoka kwenye msingi. Mafundi wakiwa wanajenga, wana kile kitu wanaita kabiro, sisi kwa Kiswahili kwetu tunaita hivyo.
Sijui kwa Kiingereza itakuwa inaitwaje au kwenye kuna kadude fulani kanakuwa kama kana chuma kwa chini kako na kamba, alafu kana chuma kwa chini, Umeshaelewa?
Umeshaelewa.
Alafu kuna kachuma kingine tena, viko vichuma viwili, kamoja kachuma ni kazito, alafu kamekaa kama
Kama mshale fulani
chini, kama vile mshale uliokatwa pale kwenye kichwa seti.
Yaani ni hivyo hivyo kebiro.
Kabiro, kibiro.
Ni hivyo hivyo wanaita hivyo.
Aha. Kwa hiyo anaiweka hapa ile kabiro, alafu anaiachilia kwa chini, inashuka kwa chini kwa spidi mpaka tofali ya mwisho chini pale kwenye msingi B. Kama ikigonga mahali kwenye ukuta, then lile tofali anajua halijakaa sawasawa, analisogeza na liadjust mpaka lihakikishe kwamba ile kabiro inatembea kwa level ile ile bila kugonga kwenye tofali yoyote kule chini. Kwa hiyo msingi ndio una determine mpangilio wote wa matofali juu katika huo ukuta. Kwa hiyo sheria ya Mungu ikiwa ndiyo msingi, ningependa tuitafakari kutokea hapo. Anasema ndio ni sheria ya upendo. Kwa hiyo matendo yote lazima yawe in harmony na ile sheria ya upendo. Then baada ya hapo ndipo ambapo kila mahali katika malimwengu ile sheria inatendwa. Sasa malimwengu yote yanakuwa in harmony, kwa sababu yote yanasimama kwenye msingi wa aina hii, Wa aina moja.
Moja. Nakwambia kazi yako ni kusikiza
Hapa sasa nihamie mahala pengine hapa, nisome maneno machache hapa kidogo hapa kwetu. Kuna nukuu hapo nafikiri ni Ellen White, tutaiona baadaye inakoishia. Katika kutafakari kwa tutaona hivi akili kama hivi tu kwa maana ya muundo wa ubongo, structure ya ubongo imeundwa ili haya maneno yaje yakae humo, haya ambayo Mungu anawapa hapa wana wa Israeli. Manake pako na mahali kwenye ubongo pakupaki haya maneno ambayo Mungu alikuwa anatoa kwa wana wa Israeli. Na kama haya maneno yatakuwa yamepakiwa katika mfumo huo wa ubongo, hii structure ya ubongo wenyewe kwenye mishipa yake na ile neva yake, kama haya maneno yatakuwa yamepakiwa, then mchakato mzima wa ule ubongo kufanya kazi unakuwa unafanya kazi chini ya msingi huo wa ile akili ambayo imepangwa ndani kwenye ule ubongo. Lakini ikiwa hivyo ni sahihi, then tunakuja kugundua kwamba akili inayo uwezo wa kubadilishwa au kubadilika. Kama akili ingalikuwa au nikisema akili na maana ya structure ya ubongo, yani muundo wa ubongo, yani una maana ya ubongo, sina maana ya ile ambayo kwanza Mungu amesema nisitumie hivyo akili, nitumie ubongo. Ubongo, structure ya ubongo ina uwezo wa kubadilika kuchukua fomu nyingine. Tumesema akili, sheria ya Mungu ndiyo foundation, si ndivyo? Na Mungu anapoitamka pale kuitoa kwa wana wa Israeli, kwa hiyo anawapatia foundation ambayo they must build upon that foundation kwa kila tendo na kila wazo wanaloendelea kuwaza. Ndivyo taratibu ulivyokuwa. Sasa kama Mungu anatoa ile kama msingi, then lazima tukubali kwamba structure ya ubongo inao uwezo wa kubadilika kutoka katika mfumo mmoja wa ujenzi kwenda katika mfumo wa pili wa ujenzi. Na kama kungalikuwa kuna namna ya ubongo kubadilika kwenda katika muundo mwingine wa ujenzi, then kusingalikuwa na dhambi. Kwa sababu kama ubongo ungekuwa una uwezo wa kubaki kwenye msingi ule ule ukiwa limited bila kwenda kwenye msingi mwingine, Huwezi kupata jengo tofauti na lile la awali, kutokana na kwamba ubongo una uwezo wa kutenda dhambi, na dhambi ikishaingia katika ubongo, wangapi wameshuhudia kwamba ukikutana na watu wakorofi sana, kwa kumwangalia usoni tu unaweza ukaelewa kwamba huyu sio mtu wa amani? Si unaweza jua? Na mara nyingi mtoto anasoma saikolojia ya usoni ili aelewe kwamba huyu mtu ni mzuri. Hiyo tunaelewa. Ndio maana ili umbebe mtoto ambaye wewe sio mwenyeji kwake au hakufahamu, lazima utengeneze mazingira ya amani kwanza kabla utazamane na yeye usoni.
Mara kama una sura ngumu ukafanya mazoezi ya kutabasamu
Kwa hiyo anapokuangalia anaskani uso wako wote, kuanzia macho, kuanzia uso wako wote anaangalia. Anapomaliza kuuskani, then akili yake inatafsiri ile image aliyoipata kwamba huyu ninaweza kuwa amani mikononi mwake akinibeba au la. Kwa hiyo the way unapoenda kwa mtoto ukiwa na uso unatabasamu, unamwimbia vinyimbo, unajaribu kufurahi pale, unatengeneza taswira yako, image yako, kuifanya iwe in harmony na ile hali yake ya ubongo wake aliyo nayo, kuona kwamba nikiwa mikononi mwa huyu, akili yake ni sawa tu na ya kwangu na sawa na ya mama yangu ambaye kila siku na tabia yake. Kwa hiyo anapatana na wewe, ndipo anakubali umbebe. Watoto wadogo wana saikolojia hiyo, wana uwezo mkubwa wa hiyo saikolojia ya kusoma taswira ya mtu. Ninafikiri tena katika maisha yangu ya utu uzima, kwa watu wazima, wanaume na wanawake, ninagundua kwamba wanawake wana saikolojia kubwa ya kusoma akili kwa muda mfupi kuliko wanaume. Kwa mfano huu hapa, katika historia ya mwanadamu ni uzoefu mdogo tu ambao mwanamume anao wa kwenda kwa mtu asiyejuana naye akalala kwake wakiwa wameokotana usiku tu, na akawa na ujasiri kwamba patakucha kwa amani. Ila wanawake wanao ujasiri wa kukutana na mwanaume yoyote na ndani ya dakika chache akawa ameshamwamini kwamba ataenda kwa huyo alale na kucha arudi salama. Si ni kweli jamani?
Mwalimu, ni kwa sababu ya kwamba wakati mwanadamu alipokuwa akiumbwa, mwanadamu ambaye ni mwanaume aliumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe.
Naam. Sawa.
Kisha Mungu akaona ni ili amuumbie mke.
Sawa.
Na mke akiumbwa akaumbwa akiwa na six senses.
Aha.
Na mwanaume akaumbwa na five senses.
Aha.
So a lady to be married to a man, the lady must be wise than the man who is married her.
Oh. Kwa hiyo pengine kwa vile mtoto anayezaliwa yuko so sensitive katika kusikani akili, yumkini huyu mtoto anayezaliwa kutoka kwa Adamu naye akawa yuko very sensitive kwenye akili kusoma saikolojia kuliko Adamu mwenyewe. Inaweza kuwa possible. Hiyo ni tunafanya research. Kwa hiyo mimi ningependa sasa turudi hapa katika msingi. Kwa vyovyote tunatambua kwamba msingi wa kuwaza ambao sasa Mungu anakuwa ametupatia ni ile sheria ambayo Mungu ametoa, si ndio hivyo? Aha. Nitaomba Nitaomba hapa nisome kitabu cha Tumaini ukurasa wa 224 aya ya 3. Hebu tuone, tausoma kwenye hii Tumaini ndogo bila shaka hapa 224 kwenye hii, alafu si baadaye nitakwambia sura.